Yes, ni uchungu sana, ni uchungu sana wakati unafanya kitu kuona watu wana criticize, but sometimes you take it positively. Kama Arsenal ni uchungu tumeshindwa, but there's something I want to talk about. Hapo awali watoto wa Kibra, wale ambao most of them wale wanakaa kwa homes, waliniita wakanifanyia birthday, kisha na mimi nikamwambia ningependa niwaletee zawadi. Kisha mtoto mmoja akasema ukikuja utuletee pizza. Nikamuuliza umewahi kula pizza? Watoto wote hawajai kula pizza, wanaonanga pizza kwa TV ama kwa picha ama kwa kitabu ama kwa advert. Na mimi nikaenda nikasema wacha ni fulfill hiyo request yao niwapelekee pizza, na kweli nikawapelekea. Kisha watu wanaanza kuniambia kwenye mtandao kwamba hiyo pesa ningewanunulia unga niwapelekee. Kwani wakati unauliza ningenunua unga niwapelekee, umeniuliza kama nilipeleka unga ama sikupeleka? Nilipopeleka pizza na pia tulipeleka unga, ni ile hatukuweka unga kwenye picha, but you can follow up and ask them na utaambiwa, maana tulikuwa Kibra. So what I did is that I gave these kids joy because at least hata walikuwa wanataka wafurahi kwamba wamekula nini, pizza. Ya pili, niliwapea hope kwamba one day pia wao watakuja kufanikiwa, wakule pizza ama wajinunulie kama watoto wa matajiri, kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba pizza ni ya watoto wa matajiri tu wale wanajiweza. So I gave them hope that one day they will also eat this pizza. Kwa hivyo, before you criticize someone, call it PR. Go do it. Go do it. And when I post on social media, I do it so that other people can see and go and help these children in the streets. Hawa watoto wenye wako kwenye streets, hao wenye hawajai kula, hao wanateseka, hao wako homeless, so that you can also go and do it. So kitu moja nimepata, mitandao ingine, Facebook, TikTok, iko na watu real people. Twitter, watu wengi ni clout chasers. Anakutusi, anakukriticize ndio apate following, ndio watu wamfuate. Na most unapata ni mtu anakutusi hata akushangua hata hajaifika Nairobi. Mwenye anakuambia ati hiyo pesa ungenunua sijui unga, hata yeye mwenyewe hiyo pizza hajaikula. So let's give these kids hope so that one day they can also enjoy like you, like any one of us. Hata mimi pizza niliikula kwa sababu ya watoto wangu. My firstborn son ndiye alifanya nikule pizza. Nilikula pizza nikiwa na almost 27 years old. Sababu nilikuwa naiona kwa TV, naona kwa picha, naona hii ni kitu ya matajiri. Nilikula because of my son. Na nikajua kumbe hii kitu mtu yote anaweza kula. So for those who are criticizing, continue. But just know that those kids also deserve that enjoyment. They deserve that joy. And I'll continue doing it. And hata wale wenye hawajai kula pia mniambie, nita sacrifice hata niwaletee tena, hata nikilipwa hii mwezi nitatoa 50K kwa mshahara yangu nikuje niwanunulie pia mkule watu hii muenjoy. Kwa sababu all these kids wanga anapeleka unga, but sometimes let them give them something they've never eaten. Let's give them some hope that one day they can also enjoy that, like that kid of Runda, Kilimani, Lavington, rather than criticizing them and just looking down upon them. Yani tuangalie tu wao tu ni ugali tu watakula na mchele na vitu zingine. Wacha pia wao wakule hiyo. Kwanza nimepewa feedback kwamba watu wengine walieka, akakula kidogo, akabakisha piece ingine, asubuhi akaamka na kapisi kamoja anakula akionyesha watoto wenzake. That shows that these kids, they also deserve better. Ni hayo tu.